Corona ya chanjo, lakini mwili wake wote umekakamaa, shingo limekakamaa, mwili umekakamaa. T.R.Msigwa unasemaje? Nikamwambia mimi sina jibu juu ya hilo, siwezi kuzungumzia kitu ambacho sijakifanyia uchunguzi na sina uhakika nacho. Nikatoa jawabu lake, lakini mwenye akili tamam atajua kwa nini T.R.Msigwa amezungumza maneno haya. Hii ni simu ambayo niliopigiwa. Kwa maana hiyo, kiufupi, sipendi kuzungumza kitu ambacho sina uhakika nacho. Kwa hiyo ninapenda kuwasihi watu ambao wanaotumia dawa ya 4A9, Charmin T, 4A5, tutoke kwenye kipimo cha boksi hili tuende kwenye kipimo cha New Gold. Ninafahamu nilivyoleta ufumbuzi wa kutoa virus kwenye damu, wakubwa wakahamaki, hatimaye sasa watu wote wakaambiwa wanapima kiwango cha virusi na majibu akawa rahisi tu, huko chini ya 20, wako 40, hawaonekani. Nikafikiri, nikaona nitengeneze ufumbuzi wa kuwatoa watu kwenye aina ya mstari. Nikaeleza tafiti niliyoifanya na nikawakabidhi Wizara ya Afya na wakubwa ili waone T.R.Msigwa alitumia njia gani kuweza kupata jawabu hilo. Sasa limekuja tena, hata kama ukionekana mstari mmoja, mstari huo inaonekana wewe bado uendelee kutumia dawa. Sasa vinakuja vipimo ambavyo vyenyewe viko ndani ya muda, lakini vyenyewe tu vinakuwa na majibu tofauti. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwenda kumkatisha tamaa mtumia dawa, kuona hakufanikiwa na hatofanikiwa. Sasa tuende kwenye kipimo chao cha mwisho. Wito wangu, tuende kwenye kipimo chao cha mwisho, naamini tutapata jawabu zuri sana. Na huko likitokea jawabu kama la huku, tutajua nini cha kufanya, kwa sababu hizi ni mbinu. Zinatumika mbinu hizi, si tunatumia mbinu hizi kuleta jawabu na furaha kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Ninafahamu pasipo shaka yote ile kuna watu walikata tamaa kwa sababu ya majibu ya vipimo, wakaona hawatofanikiwa, wakakata tamaa, kwa sababu leo wanapata majibu haya, kesho majibu haya, na wanaendelea kutumia dawa. Na kuna watu wanashangaza, hawajakata tamaa, wanatumia dawa katika safari ya maisha yao yote, wanatumia dawa kila kukicha na hawajachoka. Kwa hiyo niseme maneno matatu tu muhimu.